Si unajua mwezi wa saba kuna dua, mama si alikwambia? Nikamwambia ya, najua. Kamuuliza kwani safari ikifika kwani hela sipo? Na mimi kitu ambacho huwa mara nyingi sana nasema kwa ambacho kinaniponza, yani nikiwa nishakuwa na mwanamke huwa najimaliza na yule mwanamke kwamba wa kwanza huyo wa pili, ina maana ni mtu ambaye kwamba mimi huwa na yani nakuwa nawapa sana kipaumbele kwamba pocket money ipo, kukitokea shida yoyote ambayo ni ya muhimu, unaweza hata kama sipo, unaweza ukachukua maamuzi kunipa tu taarifa, bwana, mimi kwa moja mbili tatu, nikamwambia okay sawa, unaweza ukachukua maamuzi ukafanya, alafu mimi nikirudi kama ninayo tutajazia, kama sina tarudisha baada ya siku kadhaa. Na akaniambia huu ni mwezi wa tano, huu mwezi wa sita tusilipie hiyo ambayo hela ambayo tunataka tuenda kulipia kwenda saloon, ngoja nifanye nauli. Umeona? Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hii mwezi huu wa sita, ngoja, maana ulikuwa ni mwezi wa sita, unaingia mwezi wa sita. Ngoja tuanze tujipange, so unajua naenda kwenye dua. Nikamwambia sawa. Sasa kitu ambacho mimi kilianza kunipa wasiwasi ndani ya ule mwezi ni simu yake. Siku moja nikamuuliza, simu yangu haina password, kwa nini wewe unaweka password? Umeona? Kaniambia kila mtu na simu yake. Umeona? Sawa, kila mtu na simu yake. Kwa nini hata kama nikisema niishike tu unakuja juu? Mimi nikachukulia nikasema, huenda anapenda, huenda hataki mimi nishike simu yake, na hii simu isije kasababisha ugomvi ukatokea, nikaachana naye kama nilivyoachana
Na mke.
na mke. Ngoja simu niache kama simu, na ngoja nidili na mapenzi yake mimi na yeye, alafu maisha mengine yaendelee.
Kwenye mambo mengine hakuwa na shida, ila ukishika tu simu yake.
Yani nimeishi naye furaha nini nini, kumbe nikimpa kisogo siwezi jua, yeye na Mungu wake ndo anajua kwamba kuna kitu ambacho anakizungumza yeye mwenyewe na nafsi yake. Hajawahi kunidharau, hajawahi kuniambia nini, hajawahi kuniambia kitu chochote kile. Umeona? Kwa mpaka safari ya nyumbani inafika, tunanunua zawadi za mama, si nini, mara hivi, nauli, hela ya kula, si kitu gani, mazakazaka yote nahudumia mimi. Kitu ambacho nilikuja kushtuka hata kwenye dini yetu ya Kiislamu imezungumza. Nimeamka usiku ile, nimempigia boda aje ampeleke. Kabla ya boda kuja, mimi si nimekaa kitandani, alinishika kichwa kwa mkono wake wa kulia, alafu kuna dua alikuwa anasoma. Sasa
Dua hiyo ilikuwa inamaanisha kitu gani au dua gani?
yani sikujua alikuwa anasoma dua gani kwa sababu ilikuwa ni kimya kimya.
Ila ni kama alikuwa ananena fulani.
Kuna kitu ambacho alikuwa ananena ndani ya moyo wake baada ya kunishika mimi kichwa. Sasa wakati mimi naongea na simu, bwana njoo umchukue, yuko tayari. Nakata simu ili nimshike mkono kwamba vipi, mbona una kama kuna kitu ambacho unazungumza na nafsi yako, alafu mkono wangu umeweka kichwani mwangu. Nakata simu naye anamaliza. Umeona? Si ndo alikuwa anaomba dua kwamba yeye Mwenyezi Mungu kwamba ninapoondoka hapa nisirudishe mguu, au ninapotoka hapa kwa huyu mwanaume ninapoenda nikute zaidi ya hapa, ama huyu mimi na yeye kuanzia leo basi ndo naacha, siwezi kujua.
Unaacha hapo.
Umeona? Kwa hiyo nakata simu naye anatoa mkono. Umeona? Sasa bado sijaongea, wewe ulikuwa unafanya nini, mbona umenishika kichwa? Kama ni kuagana, kuagana hakuko hivi. Ndio sasa ndo nataka nianze kuzungumza naye, mara ameshika mkono, ameninyanyua, amenikumbatia, bana mimi naondoka, busu na nini na nini. Yaani furaha yani. Ushaelewa? Mimi nikachukulia kile kitu nini? Kawaida. Alivyoondoka kule kwao, alivyofika kwao, dua imefanyika. Kabla ya dua kufanyika kama kesho, nini kinahitajika, namuuliza, akaniambia bwana kuko na 1 2 3, nikamtumia hela. Umeona? Mimi labda si nataka kwenda kumsalimia shangazi, sienda kwa muda mrefu, nauli bei gani, nikamtumia. Ushaelewa? Usiku na sherehe, si ndugu yangu ana si nini nini. Kumbe Vile vikasa vyote, zile nauli zote ambazo natuma iko kijijini takriban sasa hivi ni wiki ya tatu, wiki ya nne. Kumbe ni prosesi za kwa yeye kuolewa
Yaani wewe sasa unachangia bila kujua, unadanganywa nauli nini, nani anaumwa vile,
bila kujijua. Nauli bana, kwa sababu nimekaa muda mrefu kwamba sijaenda kumsalimia sio mjomba wangu, kumbe hapo kunahitajika kiasi kadhaa, namtumia bana, mimi nahitaji kwenda kwa dada Dodoma, na kutoka kwao mpaka Dodoma pale nauli ni 12,000. Mimi nataka nikamuli naenda kulala, akaambia nitakwambia kama nalala au vipi. Nitakwambia basi unaweza ukapiga simu ukute simu yangu labda niko busy, labda niko job, labda niko nini, na kutumia kabisa nauli ya kwenda na kurudi pamoja na ya kula. Ushaelewa? Kumbe anaenda kumpa labda wale sio ni kwenda kununua nguo za harusi, sijui nini, siwezi kujua. Alipofika Dodoma akanitumia message na nikampigia kweli simu dada yake nilikuwa naye namba. Nikamwambia Aisha ameshafika, akaniambia yeye yupo. Umeona? Analala, akaniambia ndio analala, atarudi kesho. Umeona? Nikamwambia poa. Akanipigia simu, akaniambia bana, unajua huku mimi sijaja na nguo. Kesho nitabadilisha nguo gani? Nikamwambia unataka nini? Akaniambia nataka nguo. Nikamtumia hela ya kununua nguo. Umeona? Sasa ilivyofika usiku napiga simu, unajua huwa tunapenda sana kuongea usiku. Napiga simu, simu bize kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 5.
yuko busy
Simu iko bize. Kumpigia dadake simu, dadake akaniambia ndio anaongea na simu. Anaongea na nani muda wote huu?
masaa matatu.
Masaa 3. Sasa pale macheza ikaanza kunicheza. Huyu kulikoni? Baadaye simu napiga simu inaita, amepokea, nitakupigia. Umeona? Akakata simu. Kata simu, simu ikazima. Nikampigia dada yake saa 5 hivi. Dada yake naye hakupokea. Kesho asubuhi nikampigia, nipo kwenye makelele, nitakupigia. Nikampigia dada yake simu. Bana vipi, mbona tangu jana usiku unampigia simu huyu, unaona iko hivi na hivi? Akanambia alienda mjini kuchukua nguo, akirudi nitamwambia. Poa.
Na dada yake huyo anajua mahusiano yenu kwao, yani wanajua.
Anajua, wanajua, mamake anajua, dada yake anajua. Akanipigia simu, mimi niko stendi, simu yangu haina chaji, kwa hiyo nakuomba unitumie hela, mimi narudi zangu kwa mama. Nikajiandae nirudi wapi? Da. Ushaelewa? Nikamtumia. Simu yake haikupatikana. Ilikuwa saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1. Nikampigia mama yake simu. Aisha alikuwa anasema anakuja huko, amefika. Akanambia mbona yuko kwa dada yake? Umeona? Bado hajaja huko. Nikampigia dada yake simu. Dada yake akaniambia ndio alikuwepo hapa, lakini nimemwacha nyumbani, mimi nimetoka. Ninamwambia mbona aliniambia narudi kwa mama? Umeona? Akaniambia hajarudi, ila mimi nimetoka, nikirudi nitakwambia. Pale ndo maisha ya Aisha ikawa inaanza kubadilika. Mekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, simu ya Aisha ipatikane, ipatikane, ipatikane. Kumpigia dada yake simu, dada yake mara time apokee, mara time anikatie, mara time hivi. Umeona? Sasa imepita kama miezi miwili hivi, ndo nikampigia simu sasa mama yake. Nikamwambia mama, wewe ni mtu mzima, huu ni mwezi sasa hivi wa pili kwenda wa tatu. Niambie ukweli kuhusu Bina, mimi na wewe, mimi na mtoto wako, ili nijue, kwa sababu hata alipotoka huku kuna nguo zake kaacha. Mama yake alichonijibu akaniambia kwamba Aisha kaenda Oman kwenda kufanya kazi. Nikamwambia Oman? Nikamwambia kwa sababu yani kuna kitu kama kilishuka hivi yani ndani ya nafsi yangu, yani kama nilishow pause, yani kuna sehemu nilikuwa niko job, nikatafuta kwanza sehemu nikakaa. Kitu ambacho nilijiuliza cha kwanza, passport kapata wapi? Na nikamfanyia mchongo kwenda Oman, na alipitia wapi kwenda Oman? Maana kwenda Oman lazima uje
Lazima uje airport.
da, uende airport kwe people. Na nani kamfanyia mpango? Nimepita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Lile swala bado najiuliza, nikampigia simu mama yake.
Nikamwambia mama, wewe ni mtu mzima, huyo ni mtoto wako. Kwani mimi ukiniambia ukweli kuna shida gani? Aisha na matatizo gani? Akaniambia mwanangu, ngoja nikwambie ukweli. Wewe ni mwanaume, unaweza ukapata mwanamke aina yoyote, sio Aisha tu. Unaweza ukapata mwanamke aina yoyote. Aisha kaolewa. Nilikaa kama dakika 10 sikuongea. Mama akakata simu.
Ganzi.
Yeah, yani ganzi yani, mama akakata simu. Huku machozi yananitoka. Niko barabarani, machozi yananitoka. Ina maana mama na mtoto lao lilikuwa moja.
Anajua kinachoendelea.
Anajua kinachoendelea. Sawa, mimi sikuenda kujitambulisha kwao. Lakini mama yake alikuwa anajua A to Z. Yeye na mtoto wake alikuwa anaishi vipi. Na mpaka mama anaumwa, mimi natoa pesa zangu kwenda kumsaidia mama, ana matatizo ya goti. Sijisifu, lakini mpaka namwambia Aisha kwamba siku anaondoka, nikamwambia unapoenda nyumbani muangalie mama mguu goti lina shida gani, ili tufanye kama ni kwenda hospital aende. So ile dawa bana, mimi naumwa unatumia 20,000, nenda mama hospitali. Unaumwa bana, mimi naumwa, nenda kamuuliza mama una shida gani. Kama ni kwenda kufanya x-ray, akafanya mama x-ray, kama ni 200,000 300,000 tutoe mama atibiwe, maisha. Kwa hiyo nikawa najifikiria, hela zote ninazokupa mama, unafanya nini? Unaenda hospital, unafanya nini? Sihitaji mimi kuzirudi, ila mbona umeshindwa kwamba kunipa mimi respect na kumwambia huyu mtoto wako sawa ni chaguo lake mwenyewe.
Au kukupa taarifa hata mapema
Kunipa taarifa mapema, bwana huyu mbona amesema 1 2 3. Lakini nikasema nikaja kugundua kwamba yule ni mtoto wake wa mwisho na anampenda sana na anamsikiliza. Ima alimwambia kwamba mama, huyu mimi ndio chaguo langu. Ima alimwambia kwamba Abduli Abu bana, mimi siwezi kuolewa naye. Kwa hiyo tukaachana. Sasa ndo nikaja kumpigia tena simu kwa mara ya pili. Baada sasa ile pumzi nimepumua vizuri na nimekaa sawa, ndo nikampigia sasa simu bi mkubwa. Nikamwambia mama, samahani, saa zile ulivyoniambia hivi, nilikuwa siko sawa, ila na samahani kwa kukusumbua, ila tu nataka kujua kwa sababu huku alipokuja, huku alipotoka kuja huko, ina maana kuna nguo zake kaziacha. He, ni kweli, lakini nguo zake kaniambia umtumie, tulikuwa tunashindwa tu namna nitakuambiaje. Kwa hiyo amesema nguo zake utume. Nikamwambia okay, kaolewa wapi? Akaniambia kaolewa Mwanza. Kaolewa Mwanza. Ambia haya sawa, kila laheri. Basi baba utanitumia hizo nguo. Sasa mimi kwa ile hasira ambayo nilikuwa nayo nikamwambia mama, kama mwanao kafanya hivyo na kachukua jukumu la kuolewa, wakati alikuwa na mimi, basi mimi naona niko sahihi au yeye yuko sahihi. Yuko sahihi kivipi? Ina maana nguo alizozichukua, ina maana ameziona kwake ndo ziko sahihi. Kwa hiyo hizi ambazo ameniachia ni zile ambazo nimenunua mimi kwa pesa yangu, ameona bora nibaki nazo kuliko kwenda nazo alafu akavae kwa mwanaume mwingine. Najua amefanya jambo zuri, lakini amenifanya kwamba jambo la kuniumiza mimi moyo wangu. Ni heri angechukua nguo zote kuliko kunibakiza nguo mpaka za ndani kunibakizia mimi. Nitazitunza siku ambayo atakapozihitaji yeye mwenyewe, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naishi naye, atazifuata muda wote time yote. Mpaka sasa hivi begi lake ninalo ndani mpaka kesho, na huwa nikilifungua naangalia nguo zake nafunga, na nimefunga kabisa na kufuri.
mpaka leo.
Na huwezi kuamini mpaka sasa hivi, japo namba yake sina,